Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Ebana, inakuwaje wafuatiliaji wa Shafii TV? I hope mko good na mnaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunadropisha on time. Ebana, nafikiri kama ni mfuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na story kibao zikimuhusisha Mkalimani. Kuna wengi wanambeza, lakini kuna wengi design kama wanamtania. Of course tunafahamu kwamba Mkalimani alikosea kutafsiri kwenye hafla ya kuuaga mwili wa mpendwa wetu aliyekuwa daktari, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale Dodoma. Sasa vitu vingi vilikuwa vimeongeleka. Kuna watu walisema bana mkali sorry bana Mkalimani hakuna kitu. Watu wengine walisema bana Mkalimani ikiwa amekosea kutafsiri Kiingereza ambacho ni rahisi, lakini kile Kifaransa bana kile Kifaransa atakuwa ametupeleka pia chaka. Ni vitu vingi ambavyo watu wengi walikuwa wameviongea of course kuhusiana na Mkalimani, the way ambavyo alikuwa amekosea kutafsiri pale Dodoma. Bana, sasa tumekuletea full story ambayo Mkalimani alisema kuhusiana na kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini kabla hatujaendelea tuchukue muda huu kuwakumbusha wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV. Hakikisha una subscribe na kubonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na kila updates ambazo tutakuwa tunazidropisha, lakini utajihakikishia pia kutopitwa na mastori ya town, updates za ngoma mpya, video session, audio review, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Ebana, let's go na story ya Mkalimani. Sasa Mkalimani amefafanua kama ifuatavyo, ni kwamba ni kweli kile kipande alikikosea, lakini alisema mitambo haikukaa freshi, so alikuwa hajaelewa nini ambacho kimeongelewa, lakini baada ya kusikia yowe na watu wengi design kama kugumia, akagundua kwamba amekosea na alisema kabisa sorry kwamba design kama hakusikia vizuri kitu ambacho kilikuwa kimeongelewa. So alisema mitambo ilikuwa haijakaa fresh, so anaomba watu wamuelewe. Bana, lakini Mkalimani hakuishia hapo. Mkalimani anafahamika kwa jina la MatungwaMutatina. Alisema bana anaongea lugha takribani sita. Anazungumza Kiswahili fresh, anazungumza Kiingereza, anazungumza Kifaransa, Kihaya, Kinyambo pamoja na Kisukuma. Of course ni mkalimani professional mwenyewe amesema kwamba yeye anafahamu kila kitu na aligundua kama amekosea, so basi watu wasimwandame bana. Hayo ni maneno ya Mkalimani. Kama una chochote ambacho ungependa kuongezea ambacho wewe unakifahamu au unahisi kwamba Mkalimani atakuwa amezingua, unaweza kutuandikia maoni yako na tutapita nayo moja kwa moja. Bana, mimi na sign out muda huu till next time kwenye updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea ku make headline. So bye bye, hivyo yani.